Zaidi ya shule 30 za upili zimechomwa na wanafunzi humu nchini muhula huu pekee. Suala hili limewafanya wazazi kulalama na kupendekeza serikali iwape suluhu. Baadhi ya shule zimefungwa baada ya mikasa hii ya moto iliyoacha mabweni na madarasa kwenye majivu, huku baadhi ya wanafunzi wakihitaji matibabu. Wazazi nao wanahisi kwamba huenda mtaala mpya una mambo mengi na hivyo kutoa ugumu kwa mwanafunzi kuelewa haraka, na hata baadhi ya walimu wanapata changamoto kufunza.
Hata watoto saa ingine wengine wanakuwa confused, ndio wanaweza kuchangia hii kitu iendelee. Sababu watoto sasa wako confused, wazazi wako confused, hata walimu wengine hawajui wanasomesha nini, you see.
Wanahofu kuwa mitihani ya mara kwa mara inawafanya wanafunzi kuwa na mtazamo tofauti kuhusu elimu.
Unajua kuna vile mwalimu anakuja after miezi 2, 3, mwalimu anabadilishwa. So huenda hiyo pia nayo inachangia kwamba wanafunzi kuleta ile hasira na hamaki. So hasira ambayo wanaweza tumia ni kuchoma tu shule. Hiyo ndo wanaweza fanya. Na pia lengine ni hizi mitihani. Unajua kuna wanafunzi na mitihani siku hizi wanapewa mitihani baada ya wiki 2 wanapewa mitihani, baada ya wiki 2 wanapewa mitihani. So inapata inawachosha akili.
Mtaalamu wa masuala ya elimu Dr. Edward Nzinga anasema malezi mabaya kutoka kwa jamii kunawafanya wanafunzi kuiga tabia zisizostahili.
Parents are to blame because, like what I've mentioned, there is this school in Machakos, in Kangundo sub-county. On Monday, the parents were demonstrating. Why? Because their children had burned the school. And when the Public Minister of Public Works came to assess the damage, it was coming to 6 million. So the mathematics showed that every parent should pay 18,000, which is true and reasonable. So instead of the parents paying the money, they came to demonstrate. So the message they passed to their children was, son, daughter, do it again and again. I'll be coming to demonstrate on your behalf.
Na kwamba visa hivyo vimekuwa vikiripotiwa katika shule za umma za mabweni, Dr. Nzinga anaeleza ni kwa sababu katika shule za kibinafsi mwanafunzi ana uhuru wa kuagiza chochote tofauti na shule za umma.
Students in private schools are likely to raise are actually different from issues that students in public schools are likely to raise. Why? Because this owner or proprietor of the private school is there to listen and keep the children, because what they'll do is they'll lose them as clients, just like the way normal business people do. They take care of the client. But in a public institution, you find that because the cost is low, the numbers are also very high. Some of the demands that private schools can fulfill cannot be actually met by public schools.
Hata hivyo, anasema njia pekee ya kukabiliana na janga hili ni kuandaa mazungumzo ya kina na wanafunzi.
In fact, emotional intelligence says that anytime you use violence, there is a corresponding degree of resistance. So actually, some of the things they ask, but they ask in a violent manner, never end up being done. But the ones that they use dialogue to say, we need this and this and this and this, there's a solution for that.
Wizara ya Elimu imetangaza kuwa wanafunzi wa shule za upili na za msingi wanatarajiwa kuchukua mapumziko mafupi tarehe 19 mwezi huu hadi tarehe 23. Faith Ndeto, Undugu TV.